Kupitia tovuti yetu www.zanzibarleo.co.tz unaweza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, makala, tahariri, maoni, uchambuzi, michezo, kitaifa, kimataifa. Na pia usisahau kutangaza nasi kupitia gazeti letu la Zanzibar Leo.
Kijiji cha Makunduchi kilichopo wilaya ya Kusini Unguja ni miongoni mwa vijiji vinavyotajwa kutunza na kulinda mila zao. Mwakakogwa na lugha ya Kimakunduchi ni miongoni mwa mila zao muhimu sana wanazoziendeleza, lakini hivi sasa pia wameamua kuja na mila ya chakula cha asili ya Makunduchi. Mabobwe, manda, mseto, makopa, mchuzi wa pweza, vipopo pamoja na kipote ni miongoni mwa aina ya chakula cha asili ya Makunduchi. Kutokana na umuhimu huo, kwa makusudi wameamua kuweka siku maalum ya chakula cha asili ya Makunduchi. Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson alipata bahati ya kuwa mgeni rasmi katika tamasha la tano la chakula cha Kimakunduchi. Katika hotuba yake, Dr. Tulia alikuwa na haya kusema kwa wana Makunduchi.
Lakini pia vile vifaa tunavyotumia kupika ili visipotee na tuendelee kuendeleza vyakula vyetu, lakini pia na utamaduni wetu kwa ujumla, kwa sababu tusipoyaweka mambo haya katika maandishi, upo uwezekano yakapotea kabisa.
Na wataalamu wa afya wanasemaje juu ya umuhimu wa chakula cha asili kiafya?
Katika mwili tunatakiwa tuwe na good nutrition, not malnutrition. Tukisema chakula cha asili ni mchanganyiko wa vyakula tofauti, be it iwe seaweeds, itakuwa masuala ya vyakula vya starch, vyakula vya uwanga, hiyo tukisema starch na kadhalika. Kwa hiyo vyakula vya asili natumai vinakuwa vinaboresha mwili. Tukianzia na upande wa kutakuwa na chakula cha asili kama chuale wanaita. Kwa hiyo chuale na chakula chingine cha seashells particularly kinajenga calcium katika mwili. Kwa hiyo kile kinasaidia nguvu fulani katika mifupa au kujenga mifupa ambako kunakuwa well produced na zile bone marrow. Tukija kwa chakula cha crops tutapata such as pumpkins, mapapaya na kadha wa kadha. Kwa hiyo tukizingatia siku hizi maradhi mengi yanapatikana kutokana na kula chakula cha kileo. Tukisema chips pengine kwa utamaduni wa Kizanzibari haikubaliki, kwa sababu kwenye chips unakutia watu wengi wanaopendelea vyakula kama hivyo wanajengeka sana mwili, lakini mwili wa kwao unakuwa na cholesterol.
Nikiripoti kutoka Makunduchi ni Amir Khalid, Zanzibar Leo Online.
Kupitia ukurasa wetu wa Facebook Zanzibar Leo TZ unaweza kupata habari za kimataifa, kitaifa, makala, michezo na burudani. Usisahau kulike, kucomment na kushare.